Hellos, ni Beewonders na vifaa vya ufugaji nyuki, na leo tumewaletea honey press, mashine ya umeme kama mnavyoiona hapa kwenye video yetu. Hii hapa ni stendi kwa ajili ya kubebea tanki ya asali, ambayo ni tanki la asali. Ndani yake kunakuwa kuna chujio na pia tuna hii presi ambayo inakuwa ina mota kwa ajili ya kukandamiza masega ya asali. Kwa hiyo hapa nitaonesha namna ambavyo ya kusetting hii honey press. Kwa hiyo stendi yetu ni hii hapa. Kwa hiyo nakuja naweka hii tanki ambayo ina chujio ndani yake. Baada ya hapa naweka asali. Nikishaweka asali nakuja kuchukua hii mota yangu ambayo ina presi. Naiweka hivi. Then inaunganisha katika umeme. Nikishaunganisha kwenye umeme tayari, baada ya kufanya setting yangu nzima kama mnavyoiona hapa, na nimeshaunganisha waya wangu hapo tayari kwenye umeme kama mnavyoona katika extension. Kwa hiyo asali yangu itakuwa tayari nimeshahifadhi humu. Kwa hiyo mimi kilichobaki hapa ni kuchukua remote yangu na kuanza kucontrol. Kumbuka hapa chini kwenye huu mlango wa tanki langu inayopitisha asali lazima kuwe kuna chombo. Kwa hiyo ikiwa tayari chombo na kuna chujio tayari hapa kwenye honey press. Kwa hiyo unaanza kufanya kazi yako sasa kama hivi. Kwa hiyo hapa kinachofuata nitatoa tanki hili la asali ili muone hii honey press inavyofanya kazi yenyewe. Sasa ngoja naonyesha sasa hii honey press jinsi inavyofanya kazi baada ya kutoa tanki langu la asali. Hapa naipandisha hii press juu. Sasa hivi tena naishusha press yangu juu ili ikandamize sasa masega yatoke. Kama mnavyoona, yani inagandamiza masega mpaka mwisho, haishii juu. Kwa hiyo hata kama masega yamebakia ni kidogo, hata kama ni una masega kiasi kidogo, hii honey press inafanya kazi. Kwa karibuni sana Beewonders Investment of Nature, mpate mashine nzuri kwa ajili ya kuchakata asali zenu.